Upanga umekuja kwenye nyumba yako,
Moment while the sword comes in your house,
inapaswa utulie mahali moja,
you are supposed to stay the same place, stay in the same gospel house.
utulie kwenye ibada moja. Hata mfanyabiashara
Even a businessman, he cannot do this business and tomorrow he change another business.
hawezi kufanya biashara hii leo kesho akabadilisha. Lakini Wakristo mnashindwa kufanikiwa kwa sababu mnakimbia huku,
But Christians, you cannot prosper because you are run from here and there.
mnakimbia huku na huku.
You run from here and there.
Hili neno niliwafundisha leo lina mafanikio kwenye maisha yako.
That's what I taught you today. It has prosper in your house.
Lina nini?
It has got prosper.
Lina mafanikio na amani.
It has prosper and peace.
Na kwa sababu gani?
Because of what?
Kwa nini watu wa kiroho wanachelewa kufanikiwa?
Why spiritual people get late to be prosper?
Kwa sababu mnahangaika huku na huku na huku na huku.
Because you just move from here and here and here.
Hauna mtu permanent.
You don't stay a permanent area.
Ukija kwa nabii hapa
If you come to a prophet here, if we just declare something, the next you want to run to another place.
akikutamkia Jumapili ijayo unataka kukimbia mahali ingine, Jumapili ingine unataka kwenda sehemu nyingine,
Another Sunday you want to go to another place.
hujui kule unaenda kupokea nini.
You don't know what you're going to get there.
Saa nyingine unaweza ukakutana na magonjwa,
Sometimes you can meet diseases, you can meet sadness, you can meet problems.
ukakutana na huzuni, ukakutana na shida. Lakini hii shida umepataje?
But the problem, how did you get that problem?
Kila mahali unawekewa mkono, unawekewa mkono, unawekewa mkono.
Everywhere you go, they lie hands here and here. You lie hands.
Mradi mtu amevaa suti anasali, unajua ni mtumishi.
As far as a person is in suit and you say you find that you just think he's a servant of God.
Hata mfanyabiashara
Even a businessman,
anafanya biashara yake kwa kutulia.
he does a business silently at the same place.
Wewe unatafuta maisha mazuri,
You are looking for a good life.
tulia kwa mtumishi mmoja
Stay in a one servant of man so that you can see a prosperity.
ili uweze kuona mafanikio. Kwa sababu ukikimbia huku na huku,
Because if you move from here and there, to reach a time when you give up, you just fell.
inafika mahali unakata tamaa, unashindwa, unajikuta umebaki nyumbani
You find yourself at home, and salvation is no longer with you.
na wokovu umeacha. Simamia imani.
Standing in a peace.
Ili neno nimekufundisha leo
The word I taught you today is for your life.
ni la maisha yako, kwamba nikimshika Yesu
That if I just possess Jesus, even if the just a war raised, I will not afraid.
hata vita ikiinuka kiasi gani sintaogopa. Pigia Yesu makofi.
Put your hands together.
Pigia Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Wangapi wamelishika neno la sasa wanaenda kulifanyia kazi?
How many have got the word and they are going to work for it?
Sasa kuna upendo wa kumpenda Mungu
There is a love of loving God.
ambao nitafundisha hapa.
I'm going to teach now.
Mstari wa 37.
Verse 37.
Mathayo 10 mstari wa 37. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
He who loves
Apendaye baba au mama kuliko mimi
father or mother more than me
hanistahili,
is not worth.
wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hastahili.
And who loves son or daughter more than me is not worth of me.
Unapompenda
When you love
mtu
a person
kuliko Yesu Kristo,
more than Jesus Christ,
kuna kupenda katika ulimwengu wa kiroho,
there is loving in a spiritual way.
kusikia ibada ya kutumika kwenda kufanya ibada kwa Mungu,
To hear the gospel of going to do gospel in God, you said,
Unasema saa ngapi usiku kutakucha mimi niende kanisani?
what time is going to become morning so that I can go to church?
Yaani sio wewe unayekuja saa 6 au saa 5.
Not the one you are coming at noon or at 11.
Kuna mtu anasema usiku
There is person speaking over the night.
kutakucha saa ngapi mimi nikakae tu kanisani?
What time is going to become morning so that I can go to church?
Kwa sababu anapenda ile uwepo wa Mungu.
Because he loves the presence of God.
Sasa kama unapenda uwepo wa Mungu, ndivyo Mungu atakavyokupa mafanikio.
If you love the presence of God, is how the God is going to give you prosperity.
Inawezekana unapiga makofi lakini sio kutoka ndani, unapiga tu watu wakuone, lakini kuna makofi ya ndani, ndani.
It is possible that you are put your hands together, but it's not coming from inside.
Hebu sema ndani.
Say inside.
Kuna mtu anasema acha tu niende nabii anione.
A person is saying, let me go so that prophet can see me.
Nataka tu nabii anione.
I want the prophet to see me.
Utafanikiwa lini wewe?
When are you going to prosper?
Mimi naenda tu nabii anione,
I'm going so that prophet will see me.
lakini sitaki tena kwenda.
But I don't want to go.
Kazi yangu ndio inanifanikisha.
My work is the one which making me prosper.
Mwana wa Mungu, mpende Yesu Kristo.
Oh, Son of Jesus, of God, love Jesus, love his presence.
Penda uwepo wake. Penda uwepo wake.
Love his presence.
Kuna mtu mwingine anasema mimi naenda tu anione.
Another one is saying, I'm just going so that he will see me.
Wengine wanaenda tu ili wazikwe baadaye na watu wengi.
Others are going for the burial ceremony only.
Lakini sio unampenda Mungu ndani kwa ndani.
But you don't love God from inside.
Hamu imeisha ya kumpenda Mungu.
You are no longer interested with God.
Hebu tafuta kabisa jinsi ya kumpenda Roho Mtakatifu, jinsi ya kumpenda Mungu, ili hata ukisali unalia, unazimika mbele yake, utaona mafanikio.
Find out how to love God and the Holy Spirit so that when you pray, you just cry and you'll see this prosperity.
Pigie Yesu makofi.
Put your hand together for Jesus.
Kumpenda kabisa katika ulimwengu wa kiroho.
To love him completely in the whole spirit.
Yaani sio wewe ambao unakuja labda saa 5 au saa 6 au saa 7.
Not you who is coming at 11, at 12, or at 1.
Yaani unaenda tu mradi ngoja nikajaribu kama nitaombewa nipate kazi.
You are saying, I'm just going there so that they can pray to me, so that I'll get work, my children will be healed.
Ngoja nikaombewe kama watoto wangu watapona. Hivyo ni vitu vingine tofauti.
This is something very different.
Kutafuta kitu kwa Mungu na kumpenda Mungu ni vitu viwili tofauti.
To seek something from God and to love God, they are two different things.
Kupenda uwepo wa Mungu na kutaka gari kwa Mungu na kutaka kazi kwa Mungu
To love presence of God and to look for car from God,
ni vitu viwili tofauti.
they are very two different things.
Ukitafuta kazi lakini hamna uwepo wa Mungu,
If you seek a job but no presence of God, know that you have got a problem.
ujue bado una shida. Shida iishi.
The problem will not end.
Lakini ukitafuta uwepo wa Mungu,
But if you seek a presence of God,
ukona ukiomba unalia,
if you pray and cry, if you pray, you find you love Jesus, prosperity will be full in their life.
ukiomba unasikia kumpenda Yesu, mafanikio yatakuwa tele kwenye maisha yako. Ndio maana amesema ampendaye baba
Because he said, the one who lies father, oh mother, oh the children, doesn't worth me.
au mama au watoto hanistahili mimi. Yaani hustahili mbele za Mungu kwa sababu
It doesn't worth before the God, because you came here for a prayer to get a job,
umekuja hapa uombewe upate kazi. Upate nini?
to get work,
Sasa kupata kazi na kumpenda Mungu ni vitu viwili.
to get a job and to love God, they are two different things.
Kupata kitu fulani na kumpenda Mungu ni vitu tofauti.
If you want to get a certain thing and to love God, they are two things, different things.
Sasa nakufundisha kumpenda Kristo
Now I'm teaching you how to love Christ so that you will be before him.
ili uweze kustahili mbele zake. Ufanyaje?
To do what?
Ustahili.
You deserve.
Kuna mtu mwingine anaingia kanisani
Another person come to the church because her or his friend is in the church.
kwa sababu kuna rafiki yake ameenda au kuna ndugu yake ameenda.
Or there is a relatives.
who are in the church.
Sasa ile sio upendo wewe na Yesu.
That one is not the love between you and Jesus.
Watu wanaenda kusali hata wakiwa peke yao.
People go.